Habari ya muda na wakati huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Walimu wa shule mbalimbali jijini Dar es Salaam nchini Tanzania leo wameanza kutekeleza mgomo wao uliopangwa kuanza hii leo, wakidai malimbikizo ya madai yao kutoka serikalini. Kurasa imetembelea baadhi ya shule na kukuta walimu wakiwa katika ofisi zao, huku katika shule ya msingi Lumumba kukiwa na mwalimu mmoja ambaye hakuwa tayari kuzungumza licha ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kuelezea kuwepo kwa mgomo katika shule hiyo.
Ni kweli kwamba walimu takriban wote hawakuingia madarasani isipokuwa wawili tu ndio ambao wameingia darasani, na hii kutokana na mgomo na simu ambazo wanapigiwa mara kwa mara na viongozi wa CWT kwamba waondoke, lakini walikuwepo hapa tangu asubuhi mpaka milango ya saa mapumziko saa 5 kasoro kasoro, ndipo na wao wakaondoka. Hali sio nzuri actually, sio nzuri kabisa, kwa sababu nakuwa naelemewa mimi na hao walimu ambao wanawasaidia watoto wa darasa la 7 na darasa la 4 na walimu wa zamu ndio tuliobaki. Kwa sababu mimi nimefika mpaka saa 5, naona sasa kwamba watoto wa darasa la kwanza na la pili ambao ni muda wao wa kuondoka, nimeona bora ni waruhusu kwa sababu imenielemea, niko peke yangu. Sasa siwezi mimi kuendelea kuwa control watoto wote wa shule nzima.
Wamefika kama kawaida. Walipofika tukaenda mstarini, wakasema tuingie darasani, alafu hawajaingia darasani walimu.
Mgomo huo umeripotiwa kushika kasi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, ambapo katika kata ya Ilemela mkoani Mwanza wanafunzi wamefanya maandamano wakiwa na mabango tofauti yenye maandishi wakielekea mahakama ya mwanzo ya wilaya hiyo kufungua kesi dhidi ya walimu kwa kukataa kuwafundisha, huku vurugu zikiripotiwa kutokea mkoani Mbeya. Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Katiba na Sheria nchini Tanzania kwa kushirikiana na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA wamekutana wadau mbalimbali kuandaa sheria moja ya kusimamia ufilisi wa makampuni na watu binafsi. Akielezea hatua hiyo, naibu waziri wa Sheria na Katiba nchini Tanzania Mheshimiwa Angela Kairuki amesema sheria ya ufilisi ya watu binafsi iliyopo ni ya mwaka 1933 na nyingine kuwa na mapungufu mengi yanayohitaji marekebisho.
Kwa sasa wataalamu ambao wanafanya masuala haya wengi wamekuwa ni wanasheria pamoja na wahasibu, lakini hakuna sehemu yoyote inayosema ni taaluma hii kwa sisi Tanzania kwamba hao ndio wanaopaswa wasimamie masuala haya. Kwa hiyo ni msingi mkubwa na wa muhimu kuwa na bodi maalum itakayosimamia utaalamu wa watu hawa watakaokuwa wanasimamia tasnia nzima ya ufilisi, lakini pia kuweka ni vigezo na uzoefu gani na elimu ipi ambayo inahitajika basi katika mtu ambaye atakuwa anasimamia masuala haya ya ufilisi, kwa sababu anapewa dhamana kubwa, huwezi ukamwachia kila mtu.
Sasa hii iko kwa ajili ya kuangalia mabadiliko hayo ili kuwa na sheria moja ambayo itaweza kuangalia mambo yote ya ufilisi. Kwa hiyo lengo ni kukutana na wadau mbalimbali kuweza kutoa mawazo, halafu kuona jinsi ambavyo tunaweza tukafanya sheria moja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imelifungia kutochapishwa gazeti la Mwanahalisi kuanzia hii leo kwa muda usiojulikana kutokana na mwenendo wa kuandika habari zilizodaiwa kuwa za uchochezi, uhasama na uzushi na kupelekea kuhatarisha amani ya nchi. Akitangaza uamuzi huo, kaimu mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Rugaimukamu Fabian amesema gazeti hilo limekuwa halifuati weledi na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari.
Serikali imeamua kulifungia kutochapishwa kwa muda usiojulikana gazeti Mwanahalisi kwa mujibu wa sheria ya magazeti namba 1976 kifungu namba 25 katika mabano I. Adhabu hiyo itaanza tarehe 30 Julai 2012 kwa mujibu wa tangazo la serikali. Government Source namba 258 iliyochapishwa katika gazeti la serikali na kutolewa jijini Dar es Salaam tarehe 27 Julai 2012. Serikali inawataka wamiliki, wahariri na wanahabari kuzingatia sheria, uzalendo, weledi na maadili ya taaluma ya waandishi wa habari katika kutekeleza wajibu na wa kuhabarisha, kuelimisha na kutoa burudani kwa wananchi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.